Na kwenye zile sheria za FIFA unakuta kwamba kuna maelekezo au kuna maandiko ambayo yameandikiwa na wanazuoni wa sheria hizo za michezo kuhusiana na kila kipengele, huwa zinaitwa commentaries. Sasa katika kila kipengele unaona kwamba mifano yake ni nini, ufafanuzi wake unasema nini. Kwa mfano, kanuni namba 1 ni kwamba mchezaji ni mali ya klabu kama na mkataba, na kipindi fulani miezi 6 kabla mkataba haujamalizika, kama mtu anamhitaji anatakiwa kwenda kuzungumza naye huyo mchezaji, anatakiwa kuzungumza kwanza na ile klabu, alafu baadaye wanaweza wakikubaliana na hiyo klabu, basi unaweza wakafanya makubaliano. Lakini katika mikataba mingi ambayo mimi kwa uzoefu wangu wa kwenye kamati toka nimekaa nione ni kwamba inapofika hatua mchezaji anahitajika pengine na mtu wa tatu, ambalo jambo hilo sheria za FIFA linakataza mtu wa tatu kuweza kuzungumza na mchezaji kabla ya kuzungumza na klabu. Walio wengi huwa kimsingi huwa wanakuwa tayari wameanza mazungumzo hayo kinyume na utaratibu. Lakini hata baadaye huyo mtu wa tatu ambaye pengine anamhitaji huyo mchezaji anaweza akataka kupunguza gharama, na katika upunguzaji wa gharama pengine asingependa huyo mchezaji atokee kwa yule ambaye anamuuza. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kunataka huwa wakati mwingine kunataka kufanyika ujanja ambao katika hatua ya kupunguza gharama inakinzana na kanuni zinavyosema. Sasa nini ambacho huwa kinatakiwa kifanyike ni kwamba kama taratibu zote zikifuatwa, kwamba katika sehemu ya wana mkataba katika mkataba wa mchezaji na klabu, ni mchezaji na klabu. Kwa hiyo wao ndio wana haki na wana majukumu kutokana na huo mkataba. Huwezi ukampelekea mtu, huwezi ukamwambia mtu wa tatu ambaye sio sehemu ya mkataba kwamba mtu wa tatu ndio ahusike katika kuvunja huo mkataba. Kwa kawaida mazungumzo huanzia na nyinyi wenyewe, halafu baadaye mkishindwana ndo mna uwezo sasa wa kupeleka shauri hilo katika vyombo vya sheria, na katika maana hii ni kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Kwa hiyo msisitizo mkubwa ni heshima na ulinzi wa mkataba katika maana ya haki za mchezaji na katika maana ya haki za klabu. Kwa hiyo wote wana haki zao. Sasa hizo haki zinatumika namna gani? Hiyo ndio changamoto huwa inajitokeza.
Sasa wenyewe wanasheria wa Feisal Salum wanahisi kamati haijatenda haki kwenye hili, kwa sababu baada ya kuamua kwamba vile Feisal alijaribu kuvunja mkataba lakini mkataba bado haujavunjika, alitakiwa achukuliwe hatua kwa mujibu wa kanuni, sheria ile ya FIFA, kifungu cha 17, consequences of breaching a contract without just cause.
Mimi nisingependa kuzungumzia suala la Feisal kwa sababu nilikuwa sehemu ya maamuzi. Mimi ningependa kuielimisha tu jamii katika maana ya vipengele vinatumika wakati gani, kwamba vipo vipengele vya aina mbalimbali katika uvunjaji wa mkataba. Kipo kipengele kinachohusiana na kuvunja mkataba kwa sababu maalum. Sheria inasema kwamba kuvunja mkataba kwa sababu maalum kunaweza kukafanyika wakati wowote, na kipo kipengele kinachoruhusu kuvunja mkataba bila sababu. Sasa hicho kipengele huwa kinaitwa termination of a contract without just cause, yani pasipo na sababu. Sasa pasipo na sababu, yani mchezaji umeamua tu au klabu imeamua tu, sheria za FIFA zinakataza, huwezi ukafanya hivyo wakati ligi inaendelea, yani ndani ya season.
Mi nakushukuru sana Mr. Alex Mgongolwa, mara nyingi umekuwa ukitupa ushirikiano, na katika hili naamini watu wamejifunza zaidi.
Asante sana, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
La, nitakutafuta kwa masuala mengine bana, usinichoke.
Wala siwezi kuchoka. Kwanza mimi wanafurahi sana msabaha unavyotangaza. Nafurahi.